Yeah, guys, welcome to our World Light Podcast. We are here. Nimetembelewa hapa na rafiki zangu leo, tunawaletea vitu murwa kabisa, nataka tujue mambo mengi sana. Tuko na mwenzangu hapa kwa jina, utatuambia tu.
Okay, mi naitwa Multipurpose.
Multipurpose comedian mwenyewe.
Yes, Multipurpose comedian mwenyewe. Nani mwingine kama mimi?
Hakuna kabisa.
Hakuna bana. Yeah.
Nawe mwenzangu.
Mimi naitwa Samantha.
Samantha.
Ndio.
Dancer.
Samantha Dancer.
Wow, nice. Nafurahi sana leo mmeweza kututembelea kwa Our World Podcast. Najua kwamba leo kuna mambo mengi sana mnaenda kutueleza na niko sure ya kwamba mashabiki wenyu wako clear ili wanafuatilia hii mambo na pia wataweza kupata vitu vingi sana kuweza kutoka kwenu. Yeah, mi wananijua, naitwa Tumaini, hakuna haja ya kueleza tena jina langu, lakini kwa sababu nishaeleza inabidi tumeeleza.
Itabidi tu.
Yeah, nimesafiri kutoka mbali.
Haya. Mbali sana.
Na
But at least nimekuja nimeona Samantha hapa the dancer.
Wow. The dancer.
Ah. Yeah, at least. Ndio nisikuwe nimekuja bure bana.
Wow. Iko nice kabisa.
Iko nice.
Samantha, na wewe umesafiri kutoka mbali.
ndiyo, ninashukuru nimefika.
Wow. Umegongea gongea kwenye gari.
Sana na this weather haikuwa rahisi.
Wow.
Yeah.
Hadi unge dance kidogo utingize mwili.
Ah, jamani.
Au umechoka sana?
No.
Ama tutingizie kidogo.
Wacha waende kwa page yangu, ndio ikuwe more interesting wanifuate.
Wakufuate.
Oh, sawa.
Wafuate page inajiita aje?
Lakini hata wakishaona hii sura, nani ataacha kufuata hiyo? Nani ataacha kufuata hiyo?
Hebu aueleze wakufuate wakupate wapi?
254 Shell, TikTok 254 Shell.
Pole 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 pole.
Tu
Watu wangu msikize.
254 Shell.
kiongozi. Yangu siletewi bana.
Yako ndo gani?
Unajua nilikuwa naona ni kama mmele.
Kazi yako ndio hii.
Oh, hiyo ni yangu.
Oh, hauko mbona yako?
Nilikuwa sikuwa nimeona yangu bana.
Let me join the interview now.
Hauko mbona yako?
Sikuwa nimeona yangu bana.
Kikombe chako ni hii.
Hii ni yangu.
Wasiwasi karibu ikushike.
Ulikuwa unashikwa na wasiwasi?
Sawa. Nimeshinda na wasiwasi bana.
Ndio hii hapa sasa.
Acha inikaribia, tunaweza endelea sasa.
Usonge.
Sina shida tena.
Yeah, amazing kabisa. Mimi nashukuru sana mmeweza kutembea huko leo. Najua kwamba watu wamefurahia ama watu wanaenda kufurahia sana kuweza kusikia kutoka kwenu. Yeah, kwa hivyo labda tu ningependa, nimeuliza Samantha akasema mahali ambapo watu watampata, labda wewe watu watakupata kivipi?
Haya, watu wananipata kwa TikTok. TikTok ni Multipurpose. Wananipata YouTube Multipurpose. Vitu moto moto bana.
Comedian mwenyewe.
Watu wacheke. Kazi yangu ni kuchekesha watu.
Kuchekesha watu. Tuchekeshe na moja.
Nikuchekeshe.
Yeah.
Sasa unajua naweza kuchekesha saa hii, inabidi wacha nitakuchekesha tukimaliza maliza. Sio saa hii.
Tukimaliza. Nitacheka nisahau kila kitu.
Utacheka usahau ulikuwa interview bana.
Okay.
Haya.
Nimekupata kabisa. Nashukuru sana. Kwa hivyo labda tu nikuulize, Multipurpose, uko na miaka ngapi?
Mimi ni msee. Uoni? Ama hii haionekani, wewe unaona?
Ah, naona
Na wewe the dancer, si
Usiingilie huyu sana.
ndevu iko kweli kweli.
unaona? Unaona mimi ni msee. Mimi niko just si mingi sana, niko 25 years.
25. Una uhakika?
Si unaona sasa hii naweza kuwa hata sponsor wa mtu.
Mm.
Sponyo.
Jamani, sponsor.
Naweza kuwa sponyo wako.
Hapana.
Samantha, Samantha anakataa.
Ai, 25.
Ai, no.
Miaka 15 jamani.
25 siwezi kuwa sponyo wa mtu.
Ai, no, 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 no.
Umekatalika.
Lakini si sponyo, nikikuwa sponyo ni bora tu niko na pesa, si ndio?
Pesa.
Pesa
Pesa ndio kila kitu.
Ndevu ni urembo.
period.
Ndio hiyo.
Sawa.
Ndevu ni urembo.
Na kule anachapa kazi safi sana kule mtandaoni. Mambo iko sawa. Anachapa kazi safi.
Safi, safi. Yeah.
Najua kwamba hivi karibuni mambo itakuwa sawa. Labda Samantha, uko na umri gani?
I am 19 of age.
Hey!
19.
19.
Yeah, I'm 19.
Prime.
Uko 19?
Hey, hey.
Yeah, I'm 19.
1 2 3 9 10 19.
Yeah.
19 years.
Teen.
Nimejaribu kufika hapo.
Hey, hata nimestuka.
Unafikiria kufika 19 ni mchezo?
Kumbe nikitembea na yeye naweza shikwa na polisi.
Polisi unashikwa na mtu aliye chini ya miaka 18.
18,
Sasa
Yeah.
ndio.
19 na 18 si ni kitu pamoja bana.
Hazishindani kitu.
Lakini ako na ID ama una ID?
No, niko nayo.
Ako na ID.
Kama uko na ID sawa.
Ya, uko sawa.
Haya.
Okay. Najua nyinyi wote bado mko shule. Mnapambana. Comrade.
Ng'ang'ania tu.
Comrade.
Na mnafaulu aje kubalance mambo na, kama wewe unafaulu aje kubalance mambo na ucomrade na mambo yako ya comedy?
Comradeship.
Sasa comrade na comedy.
Comedy ni kitu sio rahisi bana. Sio rahisi vile. So ndo ubalance inahitaji, imagine unataka time ya kusoma, time ya kunini, kutafuta cha kukula. So unajua comrade lazima si kila time ukipewa 1K si kitu.
Si kitu kabisa.
Unamwambia mzazi nipe 1K leo, next week unamwambia, nakwambia umemaliza ile ingine. Kwani wewe unakula aje bana? So hiyo ndio shida. So the thing is kubalance ni lazima tu ugawe time, upange time ya kusoma, kama ni 2 hours per day. But sana sana tu sisi kama comrade tunasomanga zile exam imekaribia, unaona? Hiyo zingine tu ni kwenda class.
Mnatengeneza panga.
Yeah. Kuna panga hapo hivyo. Formation. So unaingia tu sasa ile yako, unatoka class kipounds, comedy, kitu kaa hiyo.
Wow.
Yeah.
Labda Samantha, unafaulu aje kubalance masomo na dancing? Kwa sababu ndo mtu wa dance akuwe flexible, ina maana kuwa anachukua muda wake mwingi sana kwa kufanya mazoezi.
Okay, yeah, it is not easy. Lakini pia shule inasaidianga kwa sababu pia events wanatuita to dance, wana provide the equipment. Yeah. It is not that hard. Yeah.
Okay, nice, nice kabisa. Labda ningependa pia kuweza kujua, ningependa labda kuweza kuuliza Multipurpose. Wakati mwingi, wakati ambapo unafanya comedy zako, ni mambo yapi ambayo unayapata ambayo yanakuwa changamoto sana?
Ah, hiyo ni mingi bana. Hiyo ni mingi sana. Kitu ya kwanza, kuact. Kama ukiona video zangu zote, ukiona like nimekuwa nikichange wasichana, mi ni malaya wa video. Lakini sikwangi malaya ile part ingine.
Jamani,
Nakuanga, eh?
Uko multipurpose.
Yeah. So, achana hiyo part ingine, nakuja kwa video. Yaani like, ukiact leo na msichana huyu, kesho boyfriend wake anamwambia, "Ni nini umeanza? Nakuona hivi, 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 hivi." Unaona? Tena na watu walikuwa washampenda, anajua kuact. Msichana anajua kuact kabisa. Lakini inafika hapo unaona tena imebidi aache juu ya boyfriend mwingine. Juu wa kwanza mwenye niliact na yeye ni boyfriend alimwambia, "Achana na hiyo maneno, ni nini, nini." Kidogo kidogo tena hapo mzazi. Ndio kuna wazazi tena hawaelewi, unaona? Alafu mi venye nafanga, sio wananiona navuta bangi, juu most wanaambiwa, "Umeanza kuvuta bangi shule." Eh? Yaani nakaa, sijui kama nakaa navuta bangi. So, kitu kama hiyo. So, hiyo ni first kwanza challenge, kupata mwenye tutakuwa na act, unaona? So, that acting, alafu kitu ingine ni mambo na time. Hiyo time nilikuwa nimeuliza first. Time, kuweka time haikuangi rahisi.
Nasumbua.
Juu unaweza kuwa available hii time, mwenye mnaenda kuact na yeye ako available baadaye. Unaona? So kupatana hiyo time ya kuact itakuwa ni ngumu. Inakuwa ni ngumu sana.
Inasumbua.
Yeah.
Sasa una manage aje kwa sababu umenieleza, umesema kwamba wakati mwingi unaweza kuwa umepata mtu ana act vizuri, ni comedian mzuri sana, lakini baadaye ana maybe kwa sababu ya uhusiano, kwa sababu ya familia, unakuta kwamba inakatisha, inamkata, haizi endelea. Sasa wewe unafaulu aje kuendelea licha ya hayo?
Unaona kama mimi sasa, nilikuwa na, like, venye nimefika tu imebidi sasa nafanya, akipatikana ndio nimekwambia mi sahii ni malaya wa video. So nikipata leo huyu ameingia, tunatwanga na yeye. Nikipata huyu, twanga na yeye. Unaona? So mwenye anatokea hata kama ni nani hapa, utaniachia niende ni act na yeye?
Ah, huyu siwezi kuachia.
Si utaniachia wewe?
Personal assistant wake.
Yeah.
Hata huyu personal assistant wako hayuko mbaya sana. Utaniachia tu act na yeye. Na tukiact hivi tu act kidogo ianze kuact, iko sawa. Okay, so nilikuwa nasema, ndio nilikuwa nasema sasa, ndo ifanye like hivyo, hiyo kitu inakuanga inanisumbua sana. So like sahii nataka nitafute ule mwenye ako stable, mwenye anafaa kumwambia wazazi wakuwe sawa. Kama ako na boyfriend, kama ako na boyfriend iko sawa, kama anataka akuwe wangu ndio tukue tuna act, haina shida. Si unasikia? Natumai unasikia hiyo maneno.
Haya.
Unasikia hiyo maneno?
Nasikia.
So kama anataka, nimesema kama anataka akuwe?
Kama anataka kuwa wako ni sawa.
Akuwe wangu. Sasa
Bora amekubaliwa nyumbani.
Kiongozi. Si unasikia amejisema yeye peke yake.
Nimekupata, nimekupata. Hebu niambie watu kitu. Watu wangu, ningependa kueleza kwamba Multipurpose, unaona anasema kwamba kuna baadhi ya changamoto ambazo anakutana nazo hasa katika kufanya comedy. Na changamoto ambayo inamsumbua kabisa ni ile kupata mtu ambaye anaweza kuwa na yeye kwa muda mrefu, hasa katika ile hali ya kutoa comedy. Ningependa kueleza kwamba kama unajiona kwamba uko sawa na unaweza patikana katika maeneo ya Rift Valley, unaweza ukamtafuta kila mahali, iwe ni YouTube, iwe ni wapi utampata, iwe ni TikTok utampata, Multipurpose Comedian. Ukisearch umpate, mwambie kwamba niko tayari kufanya nawe comedy. So atakuchukua na mtaweza kufanya, mtafika mbali kwa sababu ni kijana ambaye anajituma zaidi. Okay, Samantha, changamoto gani ambayo unapitia na unaziweza vipi, hasa katika kazi yako ya Kiswahili kusema dancer, nitasema vipi?
Dancer ni
mchezaji ama mwigizaji?
Mchezaji.
Kiherehere wa wimbo.
Really?
Kiherehere wa wimbo, juu anajaribu
Ndio.
Really?
Yaani anajaribu ku unajua wimbo ilikuwa inaenda
Aha.
kumake the
kama steady, wimbo inaenda sake.
Aha. Aha.
So anajaribu kuifanya na ikuwe lively.
Yeye anakuja anajaribu kukierere wimbo. Unaona? Ikuwe lively.
Anaelewesha wimbo.
Si ndio?
Jamani.
Why are you supporting him?
Ah, ni comedian.
Sio hivyo. Ni mchezaji.
Unajua
Ni mchezaji.
Acha tuseme mchezaji.
ananisupport juu.
Yeah, hiyo ndo correct name.
Juu atakuwa wako.
Si ndio? Sasa wewe utaki tutakuwa familia.
Ah, okay. Huyu ataanza kazi hapa. Unajua ameshaanza kazi.
Aki.
Ashaanza.
Ashaanza. Okay, basi tueleze.
Changamoto.
Changamoto zipi ambazo unazikumbana nazo hasa katika okay, unakuta kwamba wewe ni mwanafunzi bado na pia kama huyu amesema kwamba kuna baadhi ya vitu ambazo zinamkumba. Yeah, ni changamoto zipi ambazo unazipata huenda labda ungetaka sana kuenda zaidi ya kushinda penye uko hapo hivyo na unakuta kwamba zinakulimit kwa njia moja ama nyingine, na pia ungependa mambo yapi yaweze kuwa labda yakirekebika utafika labda mbali zaidi?
Okay, I think shida mingi zenye napatananga nazo ni natural ones zenye siwezi zikinga. To begin with weather. Nataka kwenda kushoot, kunanyesha.
Weather.
And I can't hire.
Unataka kwenda kushoot unanyesha?
Kunanyesha. What?
Oh, okay.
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 Weather.
Nimekushika.
Unajua.
Wewe ulikuwa umesikia?
Ah, karibu nifikirie pia.
Oh, watu wangu, unajua huyu ni comedian na huyu ni dancer. So lazima
Lakini udansa.
Lazima hiyo mtashwishi.
mambo iende. So tafadhali achia dancer mambo yake.
Sawa sawa.
Yeah.
Wow.
Nimetulia.
Hey, yeah. Kunanyesha na nataka kwenda kushoot video. So I can't do that. Another thing that I face, I am a girl.
Yeah, girl, I'm sure.
So, mostly wakati naenda maybe kutafuta job ama nimeitiwa job ya nini ya kudance pahali. Unajua msichana pia hamwezi sema nakaa vibaya. Sikai vibaya.
Nakaa vizuri.
Unakaa vizuri.
Sikai vibaya na pia mimi ni msichana. So some people will try to get to, you know, hiyo ni kuget advantage ama ni nini?
Yeah, they try.
Yeah, they try to do that. Hiyo pia ni another.
Yaani mtu anakuja mna dance na yeye anaanza kutaka ku ama ni
No, no, mtu mwenye nina I
Unaingilia kazi yangu wewe.
Oh,
know. Hey, the next time he interrupts me, we are kicking him out.
Okay.
sawa.
Tutakutoa hapa.
Yeah.
Comedian.
Nimetulia.
Tulia, time yako itafika.
Nimetulia.
Haya.
Okay.
Sio maybe my fellow dancer. No fellow dancer haizi fanya kitu. Maybe mkubwa kwenye the acha tuseme ni hata ni show ama ni nini penye tumeenda kudance, hao ndio mostly wanakuanga na hiyo tabia.
Aha.
But then madancers hawafanyiwi nini? They're not that respected kama artists ama nini. Yeah, madancer. Okay, another thing, ukidance lazima you need your own equipment, you need a good camera, you
Sure.
Yeah, sure.
need BT.
Clothes.
Sure.
So pia kwa dancer mwenye ni comrade, ubuy BT yako, video unachajiwanga wa 50 bob per video, na kama sio hivyo ubuy iPhone.
Nini?
So we si
Na nguo.
Ni ngumu.
rahisi. Na pia ukae smart.
Inasumbua.
Watu hawataki kuona mtu anakaa vibaya vibaya.
Yeah, those dressing.
They want to see a smart dancer. Yeah, so
Na fauku ya hayo na naona bado unaendelea kudansi vizuri na kuona unaendelea kusonga na kuona unasonga kabisa. Najua kwamba hata saizi mahali umefikia unajulikana. Labda unang'ang'ana ama unafanya vipi ndio uweze kushinda hayo mambo?
Kushinda nini?
Kushinda hizo challenge ambazo umeweza kuzisema, licha ya hizo bado unasonga mbele.
Oh, hizo. I bought an iPhone. To begin with that, I had to
Ah, okay, how much? Type, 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 type.
Ulinunua iPhone ka
iPhone.
Uh-huh.
I have two iPhones.
Uh-huh.
Yeah, so yeah, I have two iPhones.
Wow, two. Uh-huh. One. Gani ya kwanza?
11 Pro na 11.
Hebu nikuulize, unaweza niachia hiyo moja? Unatumia zote?
Eh.
Mchagua
Unaweza nipea
Wa
jamani.
kama zawadi moja?
Zawadi. Maybe sijui unaweza kuwa umenifika wapi ndo nikupee, lakini maybe we never know. We never know. Yeah, alafu I also had to buy my own BT and also know my worth. You know?
Yeah.
Sure.
Yeah, and knowing your worth is the main thing.
Those three
Yeah.
Nice. Okay, nakupata vizuri kabisa. Okay, labda tukuje upande wako Multi.
Yes.
Are you single or you are dating ama umeoa ama unapanga vipi? Yeah.
Sasa hapo kwa dating, date mi nilisahau kuambia mi ni Mkale.
Kidogo.
Umesikia venye pronounce your word. Like hapo kwa dating sasa.
Oh, wewe ni Mkale, hebu ambia Wakikale kidogo wakusikie.
No kwa na ko mi ami pesta. Multipurpose ma lo bwate chang ole ma Mkale, a Mkale na baka.
Nice, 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 fantastic.
Nice.
Haya.
Okay.
So nilikuwa najibu nini?
Okay, dating, mambo yako na issue zako za kudate whatever.
Oh, sasa dating. Sasa niko single.
Kwa saizi?
By now niko single na sitafuti mrembo, sitaki mtu mdogo hivi.
By now. Unataka mtu kiasi gani?
Nataka mtu wako na watoto wameshamaliza shule, wako na kazi. Wachunge baba yao. Ni nini mnastuka?
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza.
Kama
Baba yao na ndugu yao.
Okay, ngoja kwanza. Umesema nini? Hebu rudia, rudia.
Yani mi sahi mtu natafuta ni mtu ako na watoto.
Aha. Aha. Ako na watoto.
Yeah, na washamaliza shule. Sitaki mwenye ako shule hata moja.
Sasa utakuwa ndugu ya hao watoto.
Acha nikuulize hivi. Wewe unataka mumama ama unataka ama sikuelewi?
Yaani ni bibi yangu, ndio maana wao watoto watakuja wachunge baba yao.
Sasa wacha nikuulize. Na ukipata labda mtu ako na watoto ambao wanatoshana ama wanakuzidi umri.
Na wako na kazi.
Yeah.
Sasa shida ni gani?
Nani?
Sio si wako na kazi na wanachunga baba yao, watakuja kuchunga baba yao.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Eh.
Hivyo.
Sema tu nataka mama, story iishe.
Juu sasa
Ngoja kwanza.
Wewe ni mama.
watakuchungaje na watoto ni rika yao, utakuwa ndugu yao.
Si wanajua mimi ni baba yao. Unajua kama baba yako ni mdogo ama ni mkubwa. Heshimu.
Ni baba,
Unamheshimu.
Heshimu baba yako, si ndio?
ni baba.
Eh, uko sure atakupea heshima?
Unajua, okay, unajua kikawaida tunajua
Eh.
Sawa.
kwamba miaka ni heshima.
Mhm.
Yeah, so wakati ambapo una miaka nikikuzidi umri, ina maana kuwa wewe ndio unafaa uniheshimu. So heshima inaenda pia na umri wakati mwingine.
Wakati mwingine.
Unajua acha niwaambie kitu. Heshima inadepend na kitu ya kwanza. Inadepend na mtu mwenye ako na pesa kuliko mwingine.
Sasa pesa ni heshima.
Hiyo ni first. Kama uko na pesa mingi, nitakuheshimu.
Yeah.
Na okay, tuseme hivi.
Haya. Next, ngoja nimalize.
Maliza.
Next.
Aha.
Hiyo ya miaka. Lakini kama hauna pesa na uko na miaka mingi unadhani watakuheshimu?
Heshima iko.
Hata kuheshimu.
Hakuna.
Hiyo ni ukweli.
Kitu kingine
Na ukweli.
Aha.
ni ya relationship. Mtu kama unajua huyu ni ango, ni sister, ni brother wa madhe na ni mdogo wako, utamheshimu kama ango,
Kama ngo.
Kweli.
si ndio?
Kabisa.
Kama unajua huyu ni mdogo wangu na alioa madhe, unamheshimu kama nani?
Kama baba.
Kama baba yako,
Ndio hiyo.
Ah, hakuna.
si ndio? Eh.
Lakini hata sa umesema pia kuna pesa. As long as you're poorer than them, they'll never respect you.
Sasa unajua mi
Eh.
Utatafuta pesa.
nishakuwa wao, so hawatakuwa na ile heshima ya unaona, hawatakuwa na ile heshima ya pesa, hawatakuwa na ile ya mi ni baba yao.
Wewe ni baba yao. Sasa ushachukua mkondo.
Lakini yote kwa yote jikaze, uko na pesa.
Eh,
Okay, nakuona penye unaelekea ila uko na kazi ngumu sana.
sana.
In short, mi niko single.
Uko single.
Kama unajua tu kuna mama sako hapo karibu, yes, ni connect.
Uko net.
Eh.
Uko sawa.
Eh, mi nimekaa na kama unajua wewe ni mamas, make sure uko na watoto wenye
Mwambie anakusikia. Mwambie anakusikia.
Wamemaliza shule.
wamemaliza shule wako na kazi. I'm ready.
You are ready.
Okay.
We are going. Na tunaenda far.
Okay.
Ah,
Eh.
Okay.
sawa.
Labda tukuje kwako Zamanda.
Mm.
Tueleze pia kuhusu either are you dating, are you single, are you planning to do what?
Dating life yake. Married.
Yeah.
Anakaa married huyu.
No, you know we know, tunasemanga never own a man. Juu akwangi wako, by the way, akwangi wako.
Umemaliza.
Mbona si wako?
Akwangi wako. Ni wako mkiwa na yeye hapo.
Akitoka huko ni wetu.
Akitoka ni wetu.
Lakini kuulize mbona hivyo?
Ah, come on. You're a man, you know.
I know, but I don't support that.
Yeah. You don't support that.
I'm against that.
Hamtaikubali. Lakini regardless of all that,
Mwanaume ni wako mkiwa na yeye.
mkiwa na yeye. Eh, ni wetu.
Akienda nje hata amefunga harusi na wewe lakini
Sasa uko na huyo wa kusema Nikiwa na yeye.
Ndio, niko naye.
Sawa.
Niko naye jamani.
Okay,
So in short, you already mingled.
Yeah, I already mingled. Yeah.
Sitaki niulize swali, labda niulize anaitwa nani, sitaki niulize. Lakini wakati mwingine kwa show tutauliza.
Mimi utatuambia anaitwa Kevo.
Atajibu hiyo.
Ama anaitwa Kevo.
Eh, anaitwa Kevo.
Anaitwa Kevo ama Brayo.
Kevo, Kevo.
Anaitwa Kevo.
I'll mention akipata hii show afurahia.
Si.
Yeah, unaweza mwambia nini? Jua kuna atakuona.
Surely.
Ongea na yeye.
Mwambie tu kitu, mwambie kitu.
Ah, really?
Mwambie kitu. Tunakupatia chance.
Wa, si nimwambie you don't own men. Lakini nampenda.
Nampenda.
Sawa.
Mwambie, unajua nataka umwambie.
Nakupenda Kevin.
Ah, Kevo unapendwa.
Kevo.
Kevin penye huko ako side gani?
You are loved.
Ako side gani?
Tuendelee.
Ah, no, no, no. Nataka tumueleze, nataka nimueleze penye yako.
Tunataka kujua.
Nataka nimueleze penye yako. Ako side gani?
Why you doing this?
Namueleza. Nataka rambi rambi.
Sijui kwenye yako.
Labda
Okay.
Saizi.
Yeah.
Okay, Kevin penye huko pale kwa hewa or whatever place, whichever place you are.
Anakusalimia.
Unapendwa sana, jua hivyo. Okay. Thank you. Ningependa labda kuweza, okay, mnaweza ambiaje like wewe kama Multipurpose the comedian, unaweza ukaambiaje wale young comedian wenye wameanza jana, wameanza juzi, wameanza na bado wanaendelea, unaweza ukawaambia nini?
Comedy is a long process.
A long process.
Si kitu ati utatoka leo useme bas nimekuwa comedian. Ehe. Alafu unaanza unataka ati utrend ati kila mtu akujue. Mimi nilianza comedy nikiwa class 5.
Class 5. Which year?
Yeah?
That was when?
That was nitafanya hesabu. Lakini ni kitambo sana.
Utafanya hesabu. Ni kitambo.
Hesabu imenikimbia lakini nitafanya tu alafu nikutumie kwa nini. Sasa hiyo time nilianza kama nafanya shule. Unaona?
Ulianza shule.
Niko tu shule hapo. Nafanya tu comedy nachekesha watoto hapo. Umeipata ile time unakuanga class imenyesha. Unapeleka majamaa kona huko kona fulani kwa class. Unawapigia tu story wanacheka. Hadi nikajulikana shule tu. Class yetu si shule, class. Lakini after every time venye shule ilikuwa nafungwa, lazima ningefanya comedy shule, niseme taarifa. Mimi nilikuwa mwanahabari mbaya sana. Nilikuwa naongea kama Ahmed Ali. So ikakuja hivyo hivyo nikiwa first. Video ya kwanza nikirecord. Nilikuwa form 1.
Form 1.
Form 1. Nikarekodi comedy ingine iliendanga YouTube 200 views. 200 views.
Wow.
Na nilifurahia. Najua hiyo time niko form 1.
Form 1. 20 what?
Na hiyo comedy ilikuwa nigonge teke mawe na nikavumilia.
Ukagonga teke.
Si rahisi.
Pole. Gosh, I'm very
Uligonga teke mawe?
Usianze kufanya nilie. Ngoja nimalize.
Uligonga teke mawe?
Pole.
Unajua ilikuwa hii comedy ilikuwa inaenda like kenye tunavumilianga tukiwa na wasichana.
Oh.
So mimi nikaweka mawe hapo mbele na inabidi nigonge teke.
Usikie hiyo uchungu.
Ugonge teke. Inuke juu.
Juu mimi sijui mambo na kuedit. So lazima nifanye kitu real.
Ngoja Kitu real.
So mimi nikapiga teke mawe.
Ngoja kwanza. Unasema unapiga teke mawe ama mawe inapiga teke?
Eh?
Mguu wako. Unapiga teke.
Yeah, like nauliza hii swali, anamaanisha anapiga mawe teke ama teke inapiga mawe? Ni swali ngumu.
Ndio. Si ni wewe unapiga.
Jaribu kurahisisha.
Mimi ndio napiga.
Yeye mwenyewe anaigonga.
Wewe unatoka huko, ni kama umeka futa boli.
Ehe. Ni kama nimeweka poli hivyo sasa.
Unatwaga.
Natwanga teke. Hadi mawe inainuka hivi. Naenda na chitipu kwangu pole pole huko. Si comedy nilikuwa na act.
Umeanza
Ndio nimekuambia si rahisi. Si rahisi bana. So nikakuja kuja hivi sasa, unajua sasa sina simu ya kuact nayo sina. Hiyo nimeomba.
Umeomba.
Na nimelipa jamaa alinitumia bana, ati namlipa 100 na ni simu haikuwa clear. Itel msee. Hata nahesalia. Itel msee. Alafu nimelipa mtu 100 na hiyo 100 ujue mimi ni mwanafunzi. Si ndio? So mimi ni mwanafunzi na nafaa kulipa huyo jamaa 100. Haya, nikaendaenda hivyo nikafika form 3 hapo. Form 3 nikatoa zingine lakini nilitoa shule, so sijui mwalimu fulani alikuwa amenisaidia. Akaenda. By the way, unajua watu sometimes kama watu wanakuanga na akili ama hiyo time hawakuwa nayo. Juu mimi niko mtoto hapa nachekesha nafurahisha watu, si angenishika tu mkono anipeleka anisaidie. Ningekuwa kuna huyu jamaa anaitwa mwenye alikuwa namuonanga kitambo sana, anaitwa Desagu.
Unajua Desagu?
Namjua.
Desagu ndo alikuwa my role model hiyo time. Nilikuwa nimesema tu lazima nitakaa kama Desagu. Hata kuna siku nimemchatisha mjamaa fulani ana actinga kama Desagu Facebook. Akaniambia tuma 1500 ni. Tunapatana Naivasha.
Naivasha.
Aliniuliza, "Wewe unaishingi wapi?" Nikamwambia niko Nakuru. "Ah, okay, uko Nakuru. Uko na bahati. Next shoot tuna shoot Naivasha. So kuna documents nadhani nikutumie, tuma 1500 usaini usaini."
Ukatuma?
Si ndio? Si nilikuwa nataka kuact.
Sasa nikuulize.
Ningefanya nini?
Ai, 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 ai.
1500 ikaenda na
Mosho. Guy.
Hapo niko form 3.
Challenges za kuact.
Challenge.
Sasa yani ni challenges baada ya challenges. Hadi nikasema tu, ah, sasa nataka tu zangu sasa. Nikaingia form 4, tukaa na jamaa fulani anaitwa Amosho.
Amosho.
Hivi, tuka act, but tuliact but simu haikuwa clear, so tena hiyo vitu haikuwa inaonekana. Haya, hadi nikaenda sasa university. Sasa hiyo time sikuwa nimeunda TikTok, nilikuwa naunda tu YouTube, YouTube, YouTube. Nikaingia university, vile niko huko kazi ikakuwa sawa sasa. Nikapata sasa watu tunaweza act. Jamaa fulani hapo anaitwa Smart J nani. Nakuja nika act na watu wengi wengi. Ndio ikaenda sasa. So now it's a long process. Si angalia kina majamaa wana kina Culture hapo, kina Murife. Wamefika juzi, wame piu. Wamenishi. Walikuja akapita piu na niliona tu akianzaanza hivi.
Unaona na macho hivi.
Niliona tu akianzaanza. Mimi nimeanza form 3 bwana. Bwana faa kuniheshimu. So kama hata Culture na Murife wako hapo, mnafaa kuniheshimu.
Ulianza mbele yangu.
Desagu ndo peke yake ako juu yangu. Nilianza na Desagu. Nilianza na Desagu.
Hiyo time.
Eh. Mi nilianza na Desagu mzee. So kina Culture hapo na kina Eric Omondi walikuwa hiyo time. Eric Omondi hapo.
Eric Omondi.
Eh. So kina Culture waniheshimu. Haya. So nikakuja hivyo ndo hadi venye nimefika saa hii sasa. Eh. Hivyo ndo process, ni long process. Years. Si rahisi.
Turudi kwako, upande wako Samantha. Labda wewe ulianza vipi? Yeah, na unaweza uka advise wale the new dancer ama not the new dancer, wale ambao wameanza. Unaweza ukawaambia vipi?
Well, mimi labda tu niseme everything with passion.
Yeah.
As long as you have passion kwa hiyo kitu, utasonga tu. Juu hata si eti sisi tumefika, pia sisi tunataka Bado tunasonga.
Bado mnasonga.
And no matter venye unapost hiyo video yako inapata 7 likes, inapata 5 likes. Usichoke, songa tu. You know, kila mtu hukuwa na time yake.
Ndio hiyo.
Kuna mwenye mtaanza na yeye TikTok, yeye apate 10K followers. Na wewe ubaki na 10, 10, hiyo ni 10 likes zako na
10 likes,
kidogo.
10 followers. And don't give up kwa sababu hata vidole hazitoshanangi.
Sure.
There's your time.
Kuna siku yako.
Eh, kuna siku yako na kuna siku yake. Yeah, hivyo ndo naweza sema.
Okay, so ulianza aje wewe, Samantha?
Mimi?
Yeah. Uliona tu, ulizaliwa tu ukaona hiyo kitu iko ndani ama?
Yeah, like actually familia yetu hakuna dancer. Mimi ndo nilikuwa tu naamka nina dance dance. Alafu high school nikaingia a Catholic school. Na a Catholic school kwa mass kuna kuanga na hawa watu wasichana, okay, yetu ilikuwa girls school, so ni wasichana walikuwa wanaleta father, wanaleta sadaka. So wakati nilifika form 2 I was elected nikuwe nini, the dance coordinator. So at least there ndo nikamajor na dancing. Alafu pia kwetu ni Nairobi. So pia TikToking iko sana. Yeah, so bado naendelea.
Bado naendelea.
Bado naendelea.
Okay, nice kabisa. Tukuje kwako, Multipurpose.
Yes.
The comedian.
Mwenyewe.
Okay, labda nikuulize tu, wewe ni comedian mgani hapa nchini Kenya ambaye hukuvutia sana?
Ah, wako most. Wako wengi sana.
Wako wengi. I need that the best one. Your best.
The best. The best of all.
Yeah.
Ndio nikijaribu kuangalia naona kama wote ni best.
Yes, okay. Unajua hata ukichukua number 1, 10, lazima kutakuwa number 1 ndani.
Oh.
Yeah.
Sasa kuna jamaa fulani anaitwa, unajua mwenye namuonaga tu akienda sana ni huyu jamaa. Sijui. Otis.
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 Yeye ndio your best.
Eh,
Unaweza mwambia nini Otis?
Otis bana, uko best bana. Unakuwa tu kabaya, yani Ile nakwambia ni acha tu. Unakuanga tu sawa.
Otis, umesikia? Huyu hapa anajiita Multipurpose. Anavutiwa sana na talanta yako, anasema uko sawa, uko murwa kabisa. Endelea kuchapa kazi. Yeah. Kuna mwingine labda mwenye pia anamkaribia Otis?
Sasa ni kupangia orodha tu, nitapanga hadi mwisho.
Hadi mwisho.
Mwingine hapa anafuata ni Crazy Kennar. Alafu sasa hao wengine sasa kina Culture mwenye nimewambia wanafaa kuniheshimu. Hata kama walikuja wakanipita, wajue nilikuwa wa kwanza before aanze. So kina Culture, Murive, kuna huyo jamaa mwenye ana acting na yeye. Wanakuanga tu sawa hawa majamaa. Wanakuanga best. Naonaga vitu zao, nacheka pia.
Mcheka pia.
So kama hata wako hapo nini nini, tunaweza kuja tuchape collab hivi.
Sasa ndio nilikuwa nakuja nikuulize swali.
Kitu kali.
Wao ungependa nani labda uweze kuchapa collab na yeye?
Oh, sahi. Sahi sasa nataka hawa majamaa.
Taja tu atakusikia. Yeah.
Kama kina nani? Naitwaje? Huyu Murife.
Murife.
Murife na huyo jamaa anakuanga naye. Nataka huyo jamaa chape naye content. Wanakuanga tu sawa.
Murife penye uko na mwenzako. Yeah, unaombwa Multipurpose, the comedian. Yeah, unaweza ukamsearch tu mkaongea naye. Aya, ni jamaa mzuri sana pia, utu wake ni fiti. Yeah, kama unaweza patikana, muweze kuchapa mmoja, tutafurahi pia. Yeah. Okay, labda tukuje upande wako, Samantha, ni watu wagani ambao hapa nchini Kenya dancers ambao hukuvutia sana?
I think ni the Cluster.
Cluster.
Yeah, the Cluster ya Colo Blue. Ya Colo Blue. Yeah, hata si like the way they dance. Colo Blue ako na strategy. You know, venye anachukua dancers, anawa improve, anawatoa chini, anawapeleka juu. Yeah, I think yeye ndio dancer naweza maybe taka kufanya collab na yeye. Yeah.
Na unaweza mwambia nini? Itamfikia.
He continue doing that what he's doing. Na pia sisi siku moja we will work with him inshallah. Yeah.
Thank you. I think amekupata, amekusikia penye yako. Yeah. Na labda huenda anaweza bambika na venye umeeleza, akutafute kama nani?
TikTok nilisema 254 Shell. 254 Shell. Yeah.
Okay, nice kabisa. Tukielekea kumaliza. Yeah, labda pia mnaweza mkaeleza nini mashabiki wenu? Unaweza eleza nini mashabiki wako?
Kwa mashabiki, nawapenda sana. Muendelee kutu support. Mkitu support wasee, tutafika huko juu.
I know.
Tutafika juu, so mtu support. Tukiendelea kutoa content, tukifikiria, unajua si tunafikirianga, hata sasa nimefikiria moja, naenda kutoa saa hii.
Ndio hiyo.
So mngoje tu, vitu moto moto zinakuja.
Zinakuja.
Yeah. I think nimemaliza. Nawapenda sana.
Samantha, unaeleza vipi mashabiki wako wenye hukufuatilia sana, hupenda dancing style zako and whatever?
My fans. I know that my fans, they are my friends, they are my family, they are my colleagues. Na thank you for the support. And I love you. And we continue supporting each other. Ukini support na kusupport, that is how we grow, you know. I win, you win.
Yes.
Na mimi najuanga like beshte yangu akisonga huko, pia mimi nimesonga. Yeah, so either ni mimi ama ni wewe atasonga, najua si wote tutawin, you know. Yeah.
Okay, okay. I think wamewasikia mashabiki, wamewasikia mashabiki, wamewasikia. Na natumai kuwa wataendelea kuwa karibu na nyinyi pia. Okay, ningependa pia nikimaliza show, ningependa kusema kwamba nawashukuru sana nyote kwa kuweza kujitokeza. Sikujua kama mtakuja, nilipowapatia invite, sikujua kama mtafika. Yeah, kwa sababu mmetoka sehemu mbali. Nikajiambia kwamba, hey, kwanza nilingoja, nikangoja, nikangoja, sioni hata simu. Yeah, so, lakini nashukuru sana, nashukuru sana mmeweza kufika. Yeah, imekuwa furaha sana kuweza kupata 1 2 3 kutoka kwenu. Yeah, pia mkirudi huko mpeleke salamu zetu sana. Salimia watu huko, mweleze kwamba tunawapenda sana. Na pia waendelee kutufuatilia sisi hapa wana Wildlight Podcast. Yeah. Kwaherini sana. Mkitoka hapa hivi, kwaherini sana. Yeah, nishawaambia salamu zetu mwape. Mwape kwa wingi.
Imetoka Wild
Wildlight Podcast.
Wildlight.
Yeah. Yeah, uambie tunapatikana kwa YouTube kama Wildlight Podcast. The same same TikTok, Wildlight Podcast. Yeah, hatujaanza kitambo, tumeanza juzi, lakini bado tunapanga kuenda. Yeah. Sawa sawa, kwaherini sana, inshallah.
Kwaheri sana.
Tutapatana.
Yeah.
Yeah.
So sijui kama nitaenda na ni kama tulikuwa tushaongea.
Sasa tutayamaliza.
Ama leo na twist venye unatoka na tuna twist tunaenda kwa.
Mimi na wewe?
Si ndio?
Hapana.
Ama aje kiongozi?
Nimesema niko na mtu.
Twende tutadance.
Oh, kumbe wewe alikuwa na mtu.
Labda mdance.
Niko na mtu.
Labda tu okay, by the way pia Pia naweza eleza.
Labda dance.
Tutadance.
What if unaweza toa ko comedy mmoja ambaye utamuunganisha ama labda utamuinvite ama utamuinvolve aweze kuwa ama
Hey, watakuwa sawa. Mi hata anataka nifunze dancing.
Yeah. Watch out for that collab.
Dance. Collab.
We'll work out something.
Lakini huyo ni pipi huyo. Ashakuwa wangu, si ndio? Haya, sasa si asante. Si tumeenda.
Sawa, Ah.
Oto ni
Kinywaji na kuongezea.
Unaongezewa kinywaji.
Sawa. Niletee hiyo kidogo.
Chakula.
Ah, mnangoja chakula, mtakula?
Eh, tunataka kukula sasa.
Tutala.
Mtala.
Tutala.
Mapishi yako sawa, inaendelea, naona moshi, mambo iko sawa, naona moshi. Ya, mambo yako sawa.